Katika Surat al-Kahfi walikuja watu kwa Dhulqarnaini wakamwambia Dhulqarnaini, sisi tuna shida sana hapa ya hawa kina Juju na Majuju hawa. Ni nani wawe wanavyokuwa? Kuna hata wengine tuambia hawa China, hawa China, hawa ni Yajuju wa Majuju, iwe ni hawa si hawa, lakini kulikuwa kuna watu waleta shida sana. Wakamwambia fahal najalu laka kharaja, tukupe chochote uwazibe hawa wasingie. Wao walikuwa baina katika jabali, majabali mawili, kuna ndia, huja siku wakatoka wakaja wakafanya ufisadi wao, wakaharibu, kisa hurudi. Wamekwisha kutafuta njia ya kuwaziba na kuwaziwia, wameshindwa. Wakamwambia Dhulqarnain, inna yajuja wa majuja mufsiduna fil ardhi, na hapo bado tupatakapo hatujaja. Fahal najalu laka kharaja, tutakupa kharaj chochote, tutakupa kitozo, utozo cha kutoa kharaj. Dhulqarnain, hawa Yajuja na Majuja wanaleta ufisadi, tuko tayari sisi, je, tukupe chochote ujalie baina haya majabali mawili hapa, kwa njia hii ndio wanakuja kupotea kisha huja kupotea wakirudi, tutakupa chochote utufanyie ukuta, kizuizi, wasiweze kuja hawa. Dhulqarnain alikuwa hana haja ya pesa, akamwambia alichonipa Mwenyezi Mungu mimi chanitosha na kuzidi na ni bora, nataka msaada wenu. Atuni zubar alhadid, nitiaeni mapande ya vyuma. Kuna masekrepu mengi huko, nendeni mkayakusanya ya vyuma, mapande ya vyuma yakaletwa. Qur'ani yatuambia yalipoletwa Dhulqarnain akamwambia haya, qala mfukhu, hapo ndipo tupatakapo. Dhulqarnain akasema qala mfukhu hata idha ja'alahu nara, mpaka yale yakawa moto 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 yakayayuka, na huku mzee kutengeza kalibu, ukatukuliwa moto wa vyuma mzee kuyayuka, zikatiwa baina majabali mawili, ikawa yameshikana huku na huku, hawapati tena wale kuja, mpaka mwisho wa kiswa. Tukitakacho sisi ni kwamba Dhulqarnaini alitaka mapande ya chuma, akawaambia wale wenye kumsaidia, umfukhu, qala mfukhu, pulizani. Kweli kuna midomo ya wanadamu ambayo kwamba itaweza kupuliza mapande ya vyuma mpaka yayayuke yawe moto? Walipuliza kwa midomo? Ghair maqul, haingia akilini, hawataweza, haiwezekani. Lakini kulikuwa kumetengezwa mamashini na masani na vifaa ambazo kwamba watavukuta ziwe zile zitu za pulizwa, si kwa midomo. Midomo hata mamia ngapi waje wawashiwe moto, kuwekwe mapande ya vyuma, uombe watu hawa pulizani kwa midomo. Hapana, haiwezekani. Lakini kulikuwa kuna mashini, kuna vifaa vya kutosha. Haya, wewe fanya hili, fanya hili, zikawa za puliza. Haya, umfuhu, vukutani, si tunaita kuvukuta. Hata ule fundi wa chuma kule kwetu, huwa yeye akivukuta, kuna viriba viwili, nafikiri mambo hata bado akaliko mpaka leo, viriba vile utamuona ule mfuzi wa chuma, mdomo ule unapuliza moto. Sasa ule hatomwambia mtu vuta viriba, atamwambia puliza. Kupuliza kule kwa vyuma hivyo, wakati hono upana wa jabali na jabali liwe litamiminwa maji ya chuma ya moto yashike huku na huku, Kupuliza kwa midomo bwana. Akili sasa, inna fi dhalika laayatin liqaumin yaqilun. Qur'ani inasifu akili. Ni lazima akili igundue hawa hawakupuliza kwa midomo, haiwezekani zitu hizi kufanywa kwa kupuliza kwa midomo. Walikuwa kuna ala. Twafundishwa, je, na sisi tuweze kutengeza sasa ala tukifanye chuma kiwe kama maji ya moto. Sasa ni wewe sasa. Nabii Nuh aliokoka na kaumu zake kwa chombo ambacho kwamba ni mashua, na Mola akatwambia wahamalnahum ala dhati alwahin wa dusur, tuliwabeba hawa kwa kitu chenye mbao na misumari. Haikutuambia mashua, ingawa kuna aya wayasnau alfulka, lakini hapa tuambia Mola twalimuokoa tukambeba katika mbao na misumari. Yatakiwa na wewe utukue mbao na misumari utengeze chombo uchende baharini. Inna fi dhalika la ayatin liqaumin yaqilun. Sasa wewe ukizipata mbao ukazifanya mbao zile ziwe ni za misumari, tena dusur, ulama tuambia ilikuwa ni misumari ya mbao pia, si misumari ya chuma. Nabii Allah Nuh alitengeza ile mashua kwa mbao na akawa achonga vigingi, ndio misumari ile, misumari ya vigingi za miti, si za chuma, ndio dusur. Hata na mimi sasa nitafute mbao nitengeze, kuwe na misumari dusur. Sina haja kwenda hardware kutaka misumari ya chuma, tangia porini mimi mwenyewe nikate mbao nikate na vigingi nitengeze mashua, ikiwa itakuwa kama ya Kihindi, ikiwa itakuwa kama hii yetu ya Kitumbatu na Kiswahili kwetu Lamu. Almuhimu fanya chombo na wewe kitembee baharini kwa mbao na misumari, wala si ya chuma. Tufundishwa sasa. Ikatupa tena hadithi hapa, tumeambiwa aya za ulumi ni nyingi. Ni kweli, twawasoma watu wa nyuma sisi. Watanhituna min aljibali buyuta, walikichonga majabali yakufanya majumba. Majabali yako mengi sana sasa. Mbona sisi hatujaribu tukatukua chamburo kile tukachonga tukachonga? Uchenda sehemu za Taimaa huko utakwenda kuziona nyumba na machoro na milango ya nakshi na maua za kuchonga tu, hakuingia simenti wala mchanga wala maji, nyumba za kuchongwa mpaka leo ziko. Tufundishwa sisi. Hebu jaribuni na nikiwa nyinyi mna uwezo kweli. Hatuwezi sisi, mpaka sasa hatujafanya kitu hiki. Zimebakia zile ni nyumba watu haenda kutembea tu, angalia utenda kazi, angalia hawa, lakini ni nyumba zilokamilika na vyumba na vyoo, majiko, mahala pa kupumzika. Izmil kwa Kiarabu inaitwa ile Izmil, sisi tuiita sijui tuiita nini? Ha? Tindo. Tutakubali kwa ni tindo, ingawa sio tindo. Tindo mara nyingi ni kuzubulia tundu. Almuhimu walikuwa wana zana na vyana ala za mikono, henda kwenye jabali wakalifanyia plani, wakaanza kulichonga, wakalichonga, wakasikilia kwenye varanda, wakalichonga, wakalichonga, wakatoa chumba, wakalichomba, wakalichonga, wakatoa choo, wakalichonga, wakalichonga, mahala pa kupumzika jabali. Hakuna simiti, hakuna maji, hakuna mchanga, hakuna kokoto, nondo, sijui ndio nini, jabali. Sasa kutajwa kule hakukutajwa basi ni mashafu tu, hapana. Fanyeni, fanyeni. Kisha ikatuambia utatakhidhuna masania, nyinyi mwafanya mashini, mwana mashini. Hakutuambia ni mashini gani, ametuambia masania. Ina maana na sisi tujishughulishe, tuweke masani ya kukata mbao, masani ya hili na hili na hili na hili, na hayo yote hupatikana kwa kusoma. Na Mola alipotaka tuyafanye haya alituambia someni. Alituambia someni kwa filu amri, kitendo cha amri. Na kitendo cha amri kidasturi hutaka kitajwe na kile chenye kutendwa. Na hapa Mola hakutaja chenye kutendwa, Kwa sababu ukimwambia mtu kula, umemwamrisha, lakini hujamwambia ale nini. Nataka kumwambia kula chakula, kula wali, kula chapati, kula bajia, kula. Haikuja kula. Soma, ilitaka Mola tuambie soma fani fulani, fani fulani, fani fulani, elimu kadhaa. Ametuambia soma itlaqan, moja kwa moja soma, hakutajwa mafuulu. Na nadhani shafahamika sana sasa kwamba ukitaja amri ya kufanyika jambo, hutaka na lile jambo ulibaini. Soma, yani soma falaki, soma fiqhi, soma, lazima utaje kile chenye kusoma. Lakini Mola hakukitaja, alituambia iqra, soma. Na ulama wakatuambia maana yake iqra ma taqra, mufassirina Mwani Jalaluddin Suyuti, soma unachotaka kusoma, lakini bismi rabbika, kwa jina la Mola wako. Kwa ajili hiyo fiqhi ni yetu, sanaa ni yetu, teknolojia ni yetu, useremala ni wetu, umeme ni wetu, bomba ni letu. Elimu yoyote utakayokuisoma ni yako, na umetakiwa wewe Muislamu kwa ulimi wa Mola subhanallah, Mola hana mwili, hana ulimi. Kwa ulimi wa mtume wetu alioteremshiwa na Mola akamwambia ikra, soma. Maana soma chochote, na hii ni halali na ni haki ya Muislamu asome tu. Kila mmoja ajua katika kufanya kitu kina ubora. Sasa tukisema soma ni kusoma chochote, tutauliza lakini bora cha kusoma ni kipi? Tutaangukia katika dini yetu, katika dini. Cha kwanza mjue Mola, mjue mtume wake, jua ahkami, jua ibada. Hiki hatupingani sisi sote. Lakini ikiwa ni Kichina kakisome, ni Kiingereza kakisome, ni ujenzi somea, ni elimu yoyote, lakini iwe shabaha yako bismi rabbika, nasoma kwa jina la Mola wangu nipate kunufaisha watu wangu, ninufaike mimi, upingwe.